Kuna vitu vipi ambavyo vimegundua kwa nini Chelsea inafanya vibaya ukiachana vile ambavyo tumekuwa tukivizungumza kwa sababu ni mechi ya tano mfululizo Chelsea wanapoteza kwenye Premier League.
Yeah.
Kuna vitu vipi umevigundua? Jana wanapoteza goli 3-0 dhidi ya Brighton Hove Albion. Dan Welbeck anafunga goli lake la 13 msimu huu na wachezaji wengine kina Ferdi Kadioglu hawa kina Hinshelwood. Chelsea wanapotea na goli 3. Kabla tujaenda kuangalia mambo tofauti tofauti yaliyotokea katika mchezo wa jana, labda kuna vitu gani vipi ambavyo unaweza kusema okay, Chelsea kiachana na yale ambayo nimeyazungumza kuhusu kocha, kuhusu wachezaji, labda kuna vitu vipi vimeongezeka ambavyo ni tatizo kwa Chelsea?
Yeah. Yeah, kuna matatizo ya jumla, alafu kuna matatizo ambayo huwa yanatokea kwenye michezo tofauti tofauti. Ukiangalia kwa siku za hivi karibuni, especially kwenye hii michezo mitano, kinachowasumbua Chelsea ni namna ambavyo wanaibadili falsafa yao ya uchezaji. Na falsafa ikiwa inabadilika, lazima mkubali hatari, kwa sababu wakati wote kufanya majaribio ya jambo fulani kuna hatari ambazo huwa zinatokea katika hayo majaribio. Na ukiona kuna timu imesettle, system imekaa sawa kiuchezaji na wanakupa kile ambacho wanatoa kile ambacho watu wanasema yes, sasa timu ipo sawa sawa, jua kuna magumu mengi ambayo inawezekana wakawa wameyapitia. Nitakupa mifano. Brighton jana akamfunga Chelsea magoli 3, lakini hapa katikati Fabian Hurzeler alikuwa kwenye pressure kubwa ndani ya timu yake.
Yeah. Nakumbuka, yes.
Umenielewa?
Mchezo wa pili mfululizo anashinda.
Yes. Kumbuka kipindi ambacho Arteta amejiunga na Arsenal, kuna kipindi watu walikuwa wanaona kabisa sasa imefika mwisho. City wamefanya mabadiliko msimu huu kutoka msimu uliopita kuja msimu huu kiuchezaji kwenye baadhi ya maeneo, the way wanavyo press. Angalia risk ambayo walikutana nayo hapa katikati. Liverpool chini ya Arne Slot. Unajua mashabiki huwa wanalalamika kwa sababu ya matokeo. Lakini mimi nikifanya deep analysis naweza nikakwambia okay, kuna kitu Rosenior anafanya ni sahihi, lakini kuna vitu vingi inawezekana sio sahihi. Mfano labda kwa ufupi tu kwenye mchezo wa jana, wakati naitazama ile game nikawa naona okay, hapa kuna timu mbili tofauti. Kuna Brighton ambao wamesettle kiuchezaji na kuna Chelsea ambao wanatafuta fomu yao kiuchezaji. Sasa hizo timu mbili, licha ya kwamba Chelsea silaha aliyokuwa nayo ni profile za wachezaji wana ubora ukompare na Brighton, hata kama Brighton ameshinda hiyo mechi, lakini bado timu inashinda kuliko individuals. Yani always timu inashinda kuliko jitihada za mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu timu ni wengi, hamwezi kuwa beat kirahisi.
Mmoja mmoja.
Kwa hiyo jana Chelsea walianza na back five kwa sababu kulikuwa kuna Cucurella, kulikuwa kuna Malo Gusto, kulikuwa kuna Hato, Fofana pamoja na Chalobah. Wakiwa na press Chelsea wana press kwenye 4-4-2. Unajua ukiwatazama Villa Kiza, Aston Villa hawana tofauti mkubwa na Brighton kiutendaji uwanjani. Na tumekuwa tukizungumza sana issue za duels, mipambano. Unajua watu wengi wanajua kuhusiana na defensive duels, mipambano ya kiulinzi, lakini kuna mipambano pia ambayo sio ya kiulinzi, ipo kwenye upande wa pili. Tukiwa tuna mpira, kuna mipambano ambayo inatokea. Mfano utanisaidia hapa. Zikikutana timu mbili ambazo approach yake ama mtindo wao wanapenda zaidi kumiliki mpira, labda let's say Brighton na Aston Villa. Villa akiwa na wastani wa umiliki wa mpira 60, alafu Brighton akawa na 40. Kwenye mpambano wa umiliki wa mpira hapa Villa anakuwa ameshinda. Kwa sababu tunafanana kwenye mitindo ya uchezaji. Yani in case labda tunatofautiana kwenye mitindo ya uchezaji. Okay, jana solution ambazo Brighton walikuwa wanazifanya, nimeona pia impact ya build up kwa Brighton ni kama wamekopi kitu kutoka Como wakiwa wanaanzisha mpira. Kuna huu mtindo mpya nauona sasa hivi, nimeuona kwa Como, nimeona jana kwa Brighton, kwamba tukiwa tunaanzisha mpira, fullback wote sogeni juu kabisa, viungo sogeni juu kabisa, chini tunabaki na watu watatu. Alikuwa anabakia Bozagwi, Van Hecke pamoja na Van Bruggen golikipa wao, watatu dhidi ya wachezaji wawili wa Chelsea, namzungumzia Enzo pamoja na Delap. Kinachotokea ni nini? Ukishatengeneza numerical superiority, faida ya idadi kwenye phase ya kwanza, huwezi kupress. Na jana intensity ya Chelsea bila mpira ilikuwa ndogo sana Kiza. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Brighton walikuwa wananufaika. Nimekwambia Chelsea, shida nyingine ambayo Liam anatakiwa abadilike, ile timu haijatengenezwa kufanya man marking. Enzo Maresca alikuwa anafanya hybrid pressing kwamba tutakaba nafasi, tutakaba na watu kwenye baadhi ya maeneo, especially kwenye maeneo ya pembezoni mwa uwanja. Sasa ukiangalia sasa hivi chini ya Liam Rosenior, team inafanya man marking uwanja mzima.
Wachezaji wa Chelsea kwenye eneo la physicality, kiza, utimamu wa kimwili, wanasumbuliwa kwenye hilo eneo. Mtu mwingine anasema wanachezaji Premier League na wanasumbuliwa na hilo eneo endapo kukutana na wapinzani wao, especially kama Brighton. Na unapofanya man marking watu wanakuja na solution. Moja ndio hiyo numeric advantage ambayo nimekwambia, faida ya idadi.
Yeah.
Mbili, tumshukuru tu Mungu jana pia Mitoma pamoja na Jacob Minteh hawakuwa kwenye, yes, hawakuwa kwenye ubora huo, kwa sababu Brighton walikuwa wanafanya kila kitu sahihi.
Nzuri yani kwenye umaliziaji.
Watengeneza isolation, yani utenganisho kati ya mawinga na fullback wa Chelsea. Si mnafanya man marking. Kwa hiyo wanachokifanya Brighton ni position rotation. Tutabadilishana nafasi. Unajua ukiwa unafanya man marking kiza, ukienda pale mlangoni mimi nitakufuata. Pasipo kujali hapa anapotoka kuna hatari, inaacha space na kuna hatari itatokea.
Nacha space.
Kwa Brighton kama walikuwa na enjoy tu, muangalie Baleba, muangalie Gross, muangalie Hinshelwood, wanafanya movement, wanabadilishana nafasi. Chelsea tuna cope na movement. Tunasahau kama kwenye man marking hasara yake structure ama muundo wa kuzuia unakuwa una mashimo mengi, magepu yanaonekana. Lakini kitu kingine ambacho kwa nakifanya Brighton ni third man combination, kwamba kila wanapokuwa na mpira wanakuwa na watu watatu na wanatengeneza umbo la pembe tatu. Huwezi kukabiliana na timu ya namna hiyo. Kwa hiyo ni kama timu mbili uwanjani tulikuwa tunazitazama. Chelsea ambao unaona zaidi individuals, utamwona Enzo, utamwona Caicedo, lakini Brighton wamesettle bila mpira. Brighton walikuwa wanauliza maswali magumu sana Chelsea. Wana press na pressing kiza sio issue ya kufuata mpira ulipo. Pressing ni sisi tunaamua wapi tunatakiwa kwenda ku press na timing. Tukisema tuna press ndani ya sekunde 5, mimi nikiwa quick kwenye ndani ya hizo sekunde 5, alafu Ashraf akadelay ndani ya sekunde 5, tayari pressing inakufa kwa sababu kunakuwa kuna imbalance ya structure. Yani muundo unakuwa hauna usawa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri general problem ni ile squad building tumezungumza hapa.
Okay.
Yes, shazungumza.
Nilisema ujenzi wa kikosi cha Chelsea kwangu mimi, hata kile ambacho kifanya Enzo Maresca ilikuwa ni bonus. Unajua sasa hivi unamsikia hata Jemedari hapa anasema huyu kocha alikuja sasa hivi sio. Enzo amelalamika kwamba ujenzi wa kikosi cha Chelsea haupo sawa, na nikasema Enzo ambacho alifanikiwa alikuwa anatumia mbinu ambazo zinaficha udhaifu wetu. Leo kaondoka, amekuja Liam, watu wanatu expose kwamba timu yenu ina uhalisia huu. Kwa hiyo ni changamoto sana.
Okay. Kuna kitu nataka kusema hapo Ashraf Junior.
Nilikuwa nataka ni nanili Magunga amezungumzia kwenye mechi ya jana kwamba moja kati ya changamoto kubwa ambayo jana ilipelekea Brighton kushinda mechi ni approach ya mwalimu kuhakikisha kwamba anaenda man to man marking.
Umfanyeje?
Na kama sisi tuko hapa na tunafahamu kwamba moja kati ya udhaifu mkubwa wa man marking, anapotoka mchezaji kutoka area A kwenda area B, ukimfuata maana yake umeacha hapa space. Kwa kama watu wana rotate pia kwenye hiyo timu, kwamba watu wasimame tu kwenye maeneo yao natural position, wanafanya rotation, maana yake kuna possibility kubwa ya huyu mtu kuja kunufaika na space ambayo amefanyaje, ameacha mtu. Na tunafahamu kwamba lazima muwe na trick kama washambuliaji, unanielewa? Nilikuwa nataka nimuulize Magunga kwamba kwa nini Liam jana wewe unadhani kwamba hakubadilika baada ya kuona kwamba hii man marking mpaka sasa hivi ishaanza kuniletea impact negative?
Ubadiliki kwa unajua, yes, kuna on game analysis, mechi inaendelea, unafanya uchambuzi afu unakuja kuswitch. Kuna vitu huwezi kuvifanyia mabadiliko papo hapo kwa sababu kila approach unaoiandaa inategemea na wachezaji uliokuwa nao uwanjani. Mwanzoni nilisema wakati wa Enzo Maresca alikuwa anatumia methodology zote mbili, man marking, mtu kwa mtu na uwezo wa kukaba nafasi. Kwa Chelsea, Liam anashindwa kubadilika kwa sababu kwanza yeye anaamini katika man marking. Jambo la pili, ukiwa unafanya zonal, unajua zonal tunaizungumzia sio kwamba na ndio ina faida kiasi hicho.
Yeah.
Kukaba nafasi Ashraf, unahitaji aina ya wachezaji ambao watafanya kwa ufanisi.
Of course, kwanza unahitaji kuwa na watu ambao wako more active.
Yes. Yes, kuna vitu viwili. Kuna kitu tunakiita spatial awareness, uelewa wa nafasi, na kuna kitu tunakiita optimal spacing. Nafasi yani umbali, kutengeneza umbali sahihi kati ya mchezaji na mchezaji. Wote tuliangalia fainali ya Carabao hapa.
Yeah.
Wote tumeangalia mechi ya Jumapili ambayo City walicheza na Arsenal. Ulikuwa unaona tofauti, wote wanafanya zone, lakini ulikuwa unaona tofauti wa Arsenal na City wakiwa na defend kwenye zone. Ulikuwa unaona City wana ufanisi kwa sababu wachezaji wanajua ile awareness kwamba hapa nilipo nikijump, nikisema nimfuate Saliba, nikisema labda nimfuate Gabriel naacha shimo. Na nikibaki hapa tunalazimisha vipi wale watu kutoa mpira hapa kuja mbele. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wachezaji ni tips ambazo wanapewa. Sasa kwa Chelsea unaangalia, yes, wanafanya man marking kwenye high press. Lakini Chelsea jana kwenye mid block na low block walikuwa wanafanya man marking, wanafanya zone kwa sababu system ilikuwa na switch kutoka kwenye 4-4-2 kwenda kwenye 5-4-1. Sasa Ashraf ndio watu tunazungumza hata kwenye ligi yetu hapa. Timu mnazuia na watu watano, viungo wanne na mshambuliaji mmoja. Alafu bado mnaruhusu goli tatu. How? Maana hiyo ni zone defending.
Mfumo wenu wa kudefend hauko sawa.
Yes, hiyo ni zone defending. Kwa kuna issue ya quality pia.
Okay.
Kuna mtu mmoja sijui anaitwa jina gani huko kwenye YouTube. Naona kama watu wana
Jina lake gumu kaka. Jina lake gumu.
Sijui watu wana, afu sijamuona huyo mtu jamani. Anaitwa nani? Hebu niandikie message hapo nione, maana naona namtania sana. Hilo jina. Anyway, lakini kuhusiana na Fabian Hurzeler ni kwamba hajapoteza mchezo wowote kwenye Premier League dhidi ya kocha wote wa Kiingereza, na amecheza michezo 10, ameshinda mara 8 na ametoa sare 2. Anazidiwa tu na Luis Felipe Scolari ambaye amecheza na yeye hajapoteza dhidi ya kocha yeyote wa Kiingereza akiwa ameshinda michezo yote 11. So Liam Rosenior si Mwingereza, kwa jana alikutana na shughuli ya Mjerumani na wamekuwa na wana form nzuri sana angalau hapa katikati, michezo kama mitano, yes, mfululizo wamekuwa na performance nzuri.
Brighton. Sure.
Nimeona tu ni sare moja, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Dan Welbeck jana amefunga goli lake la 13 msimu huu kwenye Premier League na amesawazisha kile ambacho alikifanya Glenn Murray mwaka 2018-19 akifunga mabao 13 kwa msimu mzima. Msimu hujamalizika bado kwa Dan Welbeck, na kwa watu ambao wanamkumbuka Glenn Murray ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni wanoma sana. Mshambuliaji fulani yuko slow.
Lakini pia Kiza umemtaja Danny Welbeck, mimi nataka nimpe credit zake. Unajua it has been long time yupo kwenye Premier League.
Yeah, tangu make debut yake ilikuwa 2008.
Tu amecheza Arsenal 2008, yes. Mpaka leo tukiwa tunazungumzia wachezaji ambao walikuwa wanacheza for the first time 2008, tunaweza tukawa account wachache sana ambao wamesalia kwenye Premier League.
2008 mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye Premier. Yeah, amekuwa na consistency namna yake.
Yes, yani, lakini jamaa unajua sio yule mchezaji ambaye ni top top, lakini ni kama kuna daraja lake ambalo anajaribu kulimaintain Premier League kwa timu ambayo anacheza, sawa, na age ambayo yuko nayo, lakini still kwenye msimu anakupa goli 13.
Yeah,
To me sina cha kumdai.
na ni mshambuliaji ambaye anafanya kazi nzuri sana Chelsea.
Definitely. Afu bado anakimbia unajua.
Yeah, kabisa.
Yani nashangaa jamaa bado yani bado ana ile energy.
Bado ana energy. Bado ana energy sana. Chelsea wamepoteza michezo mitano mfululizo kwenye Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1993, lakini pia Chelsea wamepoteza michezo mingi chini ya Liam Rosenior kuliko michezo ambayo walipoteza chini ya Enzo Maresca. Michezo 6 katika 13 ya Premier, lakini wakati huo kwa Maresca ni mitano kati ya 19 kwa msimu huu hapa.
Mimi Kiza sipendi Chelsea, lakini hichi kinachoendelea kwao, hii ni zaidi ya ile chuki. I feel pain kwa sababu nashangaa vitu vimebadilika ghafla.
Kumalizia kwa Of course.
Unaelewa? Yaani kutoka kwa Enzo ambaye tulikuwa tunaamini kwamba kuna baadhi ya vitu haviendi sawa, lakini at least timu ilikuwa unaona kama inapambania kubaki kwenye top 4.
Ndo ujue football ni science.
Yes, amekuja Liam, vitu vimebadilika.
Science ni
Yaani unajua ni kama nazi eh. Nazi inavyoanguka kutoka juu kuja chini haijawahi kuwa na formula. Unashangaa tu imefika chini.
Kwamba uioni.
Yani inapotoka juu haikuambii kwamba mimi nakuja chini. Yaani unashangaa
Ndio maana ukisoma chini ya mnazi unakutana nayo kichwa.
kwa hiyo point yangu ya msingi Rich na Magunga kwamba mimi binafsi naiona ile naamini Chelsea ya Enzo ile ilikuwa ni bora kuliko hii.
Okay, kumalizia kwa Chelsea hapa kwa Danny Welbeck. Welbeck amefunga Chelsea mabao mengi zaidi. Yeah, amefunga mabao mengi zaidi, mabao 7 sawa sawa na West Ham United. Lakini yes kabisa, lakini kitu ambacho kimenishangaza kwa Chelsea ni kwamba katika michezo mitano iliyopita ya Premier League hawajafunga bao lolote.
Katika kare yake. Okay.
Wamegusa mpira kwenye box la mpinzani mara 135, wamepiga mashuti 73, on target 13, wakiwa na 5.41 XG, yani wakiwa na tunao wastani wa kufunga mabao matano kwenye si ndio XG, lakini hawajafunga bao hata moja.
Expected goal maana yake.
Yani mashuti yote haya 73, 13 on target, XG ya 5.41, lakini hakuna goli hata moja ambalo wamelifunga.
Yes, and wamelifunga. Ila unachotaka kuzungumza kinaendana na hichi ambacho Didier Drogba amekizungumza.
Amesemaje?
Mshambuliaji wa Chelsea ni Delap, ndio mara nyingi ambaye huwa anaanza.
Yeah.
JP.
Yes, I mean JP pia. Na Delap pia anacheza.
Kwa siku za karibuni baada ya Joao Pedro kuumia.
Yes. Definitely. Nilikuwa nimeona alikuwa anazungumza kwamba Chelsea anatakiwa iache tabia ya kuona tu mchezaji anakimbia kimbia, anajua kujiposition alafu kumsajili kwenda Chelsea. Anasema anamwangalia Delap. Yeye anaamini kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa kucheza Ipswich. Yaani bado hajawa na ile mentality ya kwenda
Na hii inaweza ikawa ni kauli ambayo anaisema Jan goalkeeper yule Verbruggen wa Brighton, kwa sababu jana alipata clean sheet bila kupigiwa on target hata moja.
Yes, sasa ndo Didier Drogba akawa anazungumza kwamba yeye hadhani au haamini kwamba Nguvu tu inatosha ni kwa sababu anasema kuna wakati mimi huwa namwangalia Delap ajaribu kuweka mwili na nini, lakini mwili huwa yani mwili hautoshi tena.
Yaani
Anasema kwamba kwenye Premier League kama ligi ilivyokuwa Premier League, kila mtu ni strong kwenye ile ligi.
Okay, nafikiri tutoke hapo. Nafikiri tumalizane hapo, lakini ndio hivyo.
Okay.
Ni mara ya kwanza kwa Bart Verbruggen kucheza dhidi ya Chelsea na kutoka na clean sheet bila kufanya save hata moja. Kwa hiyo ilikuwa pia ni siku nzuri sana, na nikiangalia hapa Matt Ryan, yeye na Robert Sanchez ndio magolikipa ambao wana clean sheet nyingi zaidi kwenye Premier League. Sasa tukitoka hapo kuna michezo mingine ambayo ilipigwa kwa siku ya jana, na kiukweli mimi jana nilikuwa nimechill, nilikuwa na furaha zangu tu.
Jana.
Usiku kumbe Chelsea tunacheza. Yaani ni siku ambayo mimi sikupenda sana.
Ulisahau.
Kwa sababu kwanza tumecheza wenyewe. Yaani ni mechi ambayo tumekuwa isolated. Yaani ni mechi ambayo kwanza hujui kama ni ya, yaani kwa mtu ambaye mechi ambayo tu ipo ipo yani.
Unajua kama Premier League yani ni sisi kama ni wana tu fulani wameitana.
Lakini ndio hivyo tumepoteza. Kwa hiyo ukitaka kuharibu furaha yako, shabiki wa Chelsea, angalia mechi ya Chelsea, utaikosa furaha vizuri sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.